Madhara ya pili ya kuishi nje ya asili yako ni kumilikiwa na nguvu za asili yako. Ili uweze kufanikiwa, inabidi wewe ndiyo umiliki nguvu. Sasa kama hizo nguvu ambazo wewe ilibidi uzimiliki zikakumiliki zenyewe, zikawa zinakuendesha zenyewe, basi kwenye maisha yako huwezi kuwa na furaha na huwezi kupata raha. Ndio maana katika jamii yetu kuna watu wengi sana wanamilikiwa na nguvu. Ndio maana hawana raha na ule utajiri waliokuwa nao, hawana raha na yale mafanikio waliokuwa nayo. Kwa unakuta wanavimba mitaani, wanaonyesha kuwa wana furaha, lakini ndani ya mioyo yao wanajijua kabisa kuwa hawana furaha wala hawana raha. Sasa unajua kuwa unapokuwa umepanda gari, alafu lile gari wewe huliendeshi, bali lile gari linakuendesha wewe, unajua matokeo yake yatakuwa ni nini? Matokeo yake ni kwamba utapata ajali, kwa sababu gari inajiendesha yenyewe. Na kuna watu wengi sana ambao wanaweza wewe ukawa una uhitaji wa kutaka hizo nguvu za asili yako. Sasa unaenda kukutana na mtu ambaye sio sahihi, na yeye mwenyewe hamiliki hizo nguvu, na yeye anamilikiwa na hizo nguvu. Kwa hiyo kitu anachokifanya, anakufundisha na anakukabidhisha kwa nguvu. Kwa hiyo wewe unakuwa humiliki nguvu, bali unamilikiwa na nguvu. Ndio unaanza kusikia sasa kwamba tajiri fulani anatoa kafara, labda toka amepata huo utajiri, mara watoto wanakuwa vichaa, mara mpaka yeye mwenyewe wakati mwingine anaweza akajikuta amekuwa kichaa, mara yeye mwenyewe amefariki, kwa sababu hamiliki ile nguvu, bali ile nguvu anamilikiwa na ile nguvu. Kwa kinachokuja kutokea sasa, badala ya yeye kuendesha hivyo vitu, hivyo vitu vinakuwa vinamuendesha yeye, na matokeo yake sasa anapoteza kila kitu. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuijua asili yako, na kuna hizo nguvu. Ukielekeza usivyokuwa sahihi, utaanza kumilikiwa na nguvu, lakini kiuhalisia kabisa inabidi wewe ndio umiliki hizo nguvu ili zisikutawale.